Naam, mtazamaji, kama vile ambavyo unashuhudia moto mkubwa unawaka kabisa hapa maeneo ya Ubungo karibu na Riverside na hostel, na unaona umati mkubwa wa watu. Ni ajali ambayo imejitokeza, unaweza ukaangalia nasi moja kwa moja tunakuletea matangazo ya live, kitu ambacho kimejitokeza hapa. Bado nyumba inateketea ama tunaona moto mkubwa sana ambavyo unaweza ukaangalia hapo, lakini tayari tunaona vikosi vya zimamoto na uokoaji wanapambana kwelikweli. Kwa hiyo mtazamaji ambaye unafuatilia matangazo haya, basi jua tumekita kambi hapa kukuletea kuweza kujua nini kimesababisha moto huu kuwaka, na kama ambavyo unaangalia kwa mbali tukiwa na watu wengi kwelikweli wakiwa wamekusanyika hapa, nasi bila yana moja kwa moja tutasogea karibu kabisa katika tukio hili ili wewe uweze kufahamu kwa mapana moto jinsi ambavyo unawaka. Unaweza ukaangalia tuko kwenye purukushani za hapa na pale kama vile ambavyo wanashuhudia. Basi ngoja tusogee karibu kabisa ili uweze kujua namna gani ambavyo moto huu unaendelea kuwaka na chanzo pengine nini. Tutazungumza na baadhi ya watu wawili watatu ili uweze kufahamu kwa kina. Asante. Ni matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza katika baadhi ya maeneo. Kama wanavyoona, moto si kitu rafiki, moto ni hatari, moto ni moto tu. Vipi mambo haya yamejitokeza hapa? Kwa hiyo baki nasi mpaka tamati katika matangazo haya. Ndiyo kama unavyotazama ni heka heka mtazamaji, zimamoto akija kwa kasi na kuangalia namna ya kuingia ndani kwa sababu ya kuhakikisha moto huo hautandi katika maeneo mengine. Naweza ukafuatilia tangu kutokea kwa moto huu bado akijafahamika chanzo ni nini. Nasi kazi yetu tutaendelea kukujuza tu zaidi. Kitu ambacho kinasikitisha kwa kweli ni matukio ambayo yanasikitisha, yanahuzunisha sana, hususani moto kama huu unapokuwa unajitokeza. Hebu jaribu kuangalia kule juu, moshi pia unavyotoka namna hii, unaweza ukaona hapo hali ilivyo. Moto umetanda kwelikweli hapa, mambo ndivyo yako hivyo. Unaweza ukatazama kwa kina mtazamaji wa matangazo haya ambayo kwa sasa unayafuatilia. Unaweza ukaona wapambanaji wanapambana kwelikweli kuhakikisha kwamba moto huu hauvuki katika nyumba nyingine, kama vile ambavyo unashuhudia moto unapeperushwa na upepo. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni namna ambavyo watu wanapambana kuhakikisha kwamba moto huu hauvuki katika maeneo mengine. Kwa hiyo ni shughuli kubwa ambayo iko hapa. Unaweza ukatazama zimamoto na uokoaji nao wakiendelea kuongeza kasi, wakikimbia zaidi kuweza kuhakikisha namna ambavyo kwa sasa mashuhuda wakiwa wanapambana kuhakikisha moto huu hauendelee kuleta maafa, kwa sababu hapa nyumba zipo karibu karibu. Kwa hiyo na zimamoto tayari uzuri wake wameshafika na wengine wameshaanza kazi na magari mengine yanakuja kama vile ambavyo unaona. Mambo ndivyo yalivyo hapa maeneo ya Ubungo Riverside, katikati ya hostel, Mabibo Hostel, hicho ambacho kipo hapa mtazamaji. Naam.
Oya, toa pipa lile, toa pipa lile.
Haya, kama unavyotazama mtazamaji katika matangazo haya, zimamoto na uokoaji wakiwa wamefika mapema, na hawa wakati tunakuja walitupita kwa kasi sana pale maeneo ya Mwenge, pengine kufuatilia kujua kwamba wanawaiwai vipi kuweza kuepusha majanga haya, pengine kama wangechelewa labda yangeweza kujitokeza, lakini tunavyoona wamefanikiwa kuwahi kama vile ambavyo unatazama mtazamaji katika matangazo haya, ndivyo ambavyo zimamoto na uokoaji wapo hapa.
Wakiwa wanamwaga maji kwa wingi kabisa kuokoa kile ambacho kinaweza kuokolewa, kwa sababu majanga kama haya yanapotokea huwa kunakuwa na madhara ya hapa na pale. Lakini hapa ndivyo ambavyo unashuhudia shughuli hiyo, moto ukiwaka kweli kweli, zama kwa kina kabisa ambacho kimejitokeza, unaweza ukaona.
Sisi kibao.